Kwingineko mtazamaji, Rais William Ruto kwa mara nyingine ametetea uteuzi wake wa mawaziri kutoka upinzani akisema kuwepo kwao katika baraza la mawaziri kunaimarisha uwiano wa kitaifa na kurahisishia maendeleo.
Ruto anayekamilisha ziara yake maeneo ya Pwani hii leo amesema baraza lake jipya litamsaidia kutekeleza miradi ya kitaifa licha ya kuwa na bajeti finyu baada ya mswada wa fedha kuangushwa.
Na Nimrod Taabu na mengi zaidi.
Akizungumza na wakazi wa eneo la Bura, eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta, Ruto alisifia baraza lake jipya ambalo linahusisha viongozi kutoka upinzani. Ruto akikariri kuwa serikali yake sasa ina mtazamo wa kitaifa.
Mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja, italete sehemu zote za Kenya pamoja, itatuweka sote pamoja, ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya, tupange maendeleo pamoja.
Rais Ruto aliwahakikishia wakazi wa Mwatate kuwa baadhi ya miradi itakamilishwa japo kwa kuchelewa, kwani atalazimika kubadilisha bajeti ya serikali baada ya mswada wa fedha kuangushwa.
Sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako.
Rais alitoa ahadi zaidi katika sekta ya ujenzi wa nyumba.
Hapa Chakaleri, huyu Peter Shake ashanipatia shamba na mimi nakuja kujenga ile affordable housing nyumba 800.
Rais anasema serikali yake itatumia shilingi milioni 500 kuhakikisha wananchi 10,000 wanapata umeme. Aidha, Ruto pia ametoa ahadi zaidi kwa vijana wa eneo hili.
Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na huyu mwekezaji vijana 2,000 watapata kazi pale, permanent jobs.
Ruto aliandamana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Pia alijumuika asubuhi na wabunge kutoka eneo hilo kuhudhuria ibada ya kanisani. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.